Sasa kama uchawi unuwaga unavuka maji, mimi nataka nione leo, kwa sababu Mwarabu mpira miguuni ana Mwarabu mpira wake aiza kufanyia fitina au akumwagia ukinyemba, lakini tumemvusha huko kaka, biashara imeisha kaka. Baba mimi nimegonga gonga sana papa baharini huko kaka, nimekuja kuchukua pointi tatu muhimu kaka, siwezi kugonga gonga papa baharini afu nije niondoke bure bure kaka. Naanza hatua ya kwanza kuitafuta robo finali. I'm coming Farabat huyu hapa kaka. Tunataka wale wote atakayekuja New Amaan Zanzibar wote wafe.
Kaka mwenzako azana imepigwa tu yuko msikitini, wewe unahangaika hangaika, ukifumuliwa usimlaumu mtu.
Alafu nikwambie kitu.
Umkumbuki Mungu.
Ngoja nikwambie kitu basi. Unaweza ukaenda sehemu kuabudu, kumbe na mizambi kibao, alafu jitu lipo mtaani tu, halina zambi wala nini. Kwa hiyo kwenda mahala pale, kuna wewe hujawahi kuona mchawi anaenda kumuomba Mwenyezi Mungu nani kwenye nyumba ya ibada afu usiku anawanga. Au sio usiku tu hata mchana, anatoka tu kwenye nyumba ya ibada huku huku anakuja kumwangia mwenzie. Kwa hiyo hata mchawi mwenyewe naye anamuomba Mwenyezi Mungu, hata mwizi mwenyewe naye anamuomba Mungu. Unajua kwenye imani, yani wewe nafsi yako na roho yako, lakini wewe unaweza ukawa ukajifanya wewe mtakatifu sana, kumbe una mizambi kibao. Kwa hiyo huyo Mwarabu huyo tumemvusha huku, maana kuna msemo mmoja anakuambia Mwarabu na Mpemba sijui juana kwa vilemba. Sasa huku leo nakwenda kupiga paka mpaka ulomfuga, napiga yeye na nampa kilemba mwenzie kaka, atoki leo huko kaka, niko vizuri.
Wenyewe wamefurahia mlivyoleta amani huku.
Nani kafurahi nani?
Mwarabu kafurahia.
Sio kila anayecheka na furaha, mwingine anacheka anaugulia ndani kwa ndani. Wewe hujawahi kuona wewe siku moja pika ubabu hujaufunika uone kama utaiva vizuri, lakini ukiufunika ndio unaiva vizuri. Kwa hiyo huyo anaugulia ndani kwa ndani. Yeye mwenyewe anajua kabisa pointi tatu lazima aziache, na ule shoga yake halali lazima aje. Yani dhamira yetu kwamba kila anayekuja New Amaan Zanzibar lazima adondoshe pointi tatu. Wale watu watatu wote wale lazima wadondoshe pointi 9, ila kule kwao kule yani amejitahidi sana mpaka Kamasa na Bugua hivi labda sare, lakini hapa New Amaan Zanzibar pointi 9 mimi naziona hapa, na tunarudi Tanzania bara kumfuata yule mtoto wa Mudi tuliomwacha kule nani kule kwa Mkapa kule, ambaye kabaki kama mtoto wa yatima limebaki peke yake kule. Yani kipindi mimi nageuka narudi kule namkuta mtoto wa Mudi anaenda kupanda vimpinyiko Mbezi kwenye ligi ya mabingwa yumo.
Mtoto wa Mudi anasema kama una alishatangaza kama una uhakika wa kwenda robo finali hama.
Alafu nikwambia kitu ndugu yangu. Unajua kwanza wao wenyewe itabidi wajitathmini. Katika timu 4 zote zimekimbia, umebaki wewe peke yako. Yani katika timu 4, tatu, yani mfunga madishi shoga yake kamkimbia, yule Singida kamkimbia, kabaki peke yake kule toto yatima lile. Wewe mwenyewe ujishtukii, wenzako wote watatu wamekuacha. Kwa hiyo ina maana wewe una kasoro, yule ana mambo ya ukinyemba na ndio tumemwacha kule. Baba, wewe unaona ukitaka kujua kabisa kwanza ile timu ya umaskini ile. Angalia mpaka jezi ya ligi ya mabingwa ameshindwa kutoa. We kaka, juzi na tena jezi zenyewe amekwenda kuzitangaza usiku wa manane kama na wanga. Tena
Wenyewe hiyo anakuambia hiyo wenyewe uliovaa ni tikiti hilo, tikiti maji.
matikiti kudondoka. Kwanza Mwarabu mwenyewe kiniona na weweseka tunaambia. Yaani ukisikia kwamba tumetoa kitu kilia chenye, yani sasa ule uhalisia wa Yanga wa kijani sasa ndio huu hapa. Sasa bora mimi nilovaa tikiti ambao ukienda hata kwenye bendera ya nchi ina kijani pale. Twende kwake mibendera mekundu kila. Mwenzetu wa nchi gani ule? Mchina, Mkorea, Mwarabu. Maana nchi yetu haina bendera nyekundu. Migao yao mekundu aliitwa wachawi, waganga, vilinge vyao viko wapi? Kaka yule mtoto wa Mudi hana hela kwa sababu amepiga mahesabu, kwa sababu unajua unapozindua jezi za Golden Tenif kama hizi zenye logo ya CAF, kwanza huo una uhakika wa kufika mbali. Sasa mtoto wa Mudi akiangalia ile pila lake la pila tatu pila piko, anaona ufiki kokote kaka, pila jimbi, anaona ufiki pamoja, ndio maana akaona sio bora asitengeneze jezi za kimataifa zile zile za ligi zile. Alichokifanya yeye, wale cha kubanga wale walichokifanya wao wametoa pisi na wameweka kafu. Sasa mimi nawauliza watoto wa Mudi, sasa pale wanaenda kununua jezi, wanaenda kununua bango la kafu. Maana male sijaona mabadiliko, labda nimeona mabango tu ya Mudi kama kawaida yake kwenye matumbo kashajaza tayari. Nimemwona Dida kakaa hapa, ila yule nani Bite kamtoa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba pale hawaendi kununua jezi, wanaenda kununua bango la kafu. Hamna jezi mle kaka. Sasa pale hata ndugu yangu tuseme tujadiliane jezi ya watoto wa Mudi. Tunajadili nini? Kwa sababu sasa hivi leo mtoto wa Mudi kwa mfano sikana cheza kesho. Sasa wewe nenda pale kwa Mpanzu, kangoe kile kinani kinembo cha kafu. Uking'oa ile nembo ya kafu, unajua huyu anacheza na Dodoma Jiji, anacheza ligi kuu huyu, sio mechi ya kimataifa. Ili ujitofautishe kuwa mechi za kimataifa, kwanza jezi za Golden Danifu, alafu nakwenda unaangalia logo ya kafu. Unaona bana? Sasa huwezi kwenda kuna logo ya kafu.
Msimu wa ngapi? Wa 4 sio wa 5 hajabeba ubingwa. Kwa hiyo lazima atengeneze, kwa sababu ile timu nilishaelezaga ya ukoo na za ndani nakupa. Nasikia Yanga baada ya kuzindua jezi siku ya Alhamisi, Ijumaa Mudi akaitisha ndugu zake, bibi, babu, shangazi kwamba jamani tengenezeni jezi. Sio akagoma kwamba Yanga anabeba ubingwa karibu mara 10 mfululizo, tengeneze jezi za nini unakula hasara wewe, acha hivyo. Hizo hizo za ligi bandua please na weka kafu. Ndo alichokifanya. Timu ya ukoo ile kaka. Wewe timu akae babu, wewe hata hela ya usajili kitaka kutoka, akae babu, akae mjomba, akae shangaza, akae dada. Wewe unafikia kikata mmoja kutoa hela, unafikiri kuna hela inatoka pale? Kwanza mimi hata mnavyosemaga mtani wangu. Wewe ukitaka kujua kabisa kwanza mtoto wa Mudi akiniona mimi na weweseka. Angalia mpaka mechi ilikuwa mwezi wa ngapi? Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 12. Walivyomuona yule nani ile buibui lao ile Kamara. Walivyoona majeruhi kule. Baba wameipeperusha mpaka mwezi wa 10 na ngapi? Mwezi wa 3. Mimi nilitaka tukutane na yule mzee wa mapiko aka anayepiga pila gimbi. Nikutane mwezi wa 12 ni mdunde mimi. Maana nilikuwa na mkanda ule na Krismasi asingekula yule. Mwisho wa siku amepeperusha mpaka mwezi wa 12. Na ile toto linabebwa sana lile. Angalia amepeperusha mpaka mwezi wa 3 rafiki yangu. Kwa hiyo tulinaye nani Pasaka yule.
Nasikia Waarabu hapo ndani kuna vitu wamefukua fukua hapo.
Kaka, alokuambia unaniona mimi? Baba, unaona mizinga hii?
Kuna vitu wamefukua, kuna mizinga hapo imefukuliwa.
Mingine ninao mimi huko. Ona mizinga nilokuwa nayo. Baba, nimeitoa Kalenga kule kwa mtu wa wanu iliko ungua shoko kabaki mpini kule. Baba, kila nikimchungulia Mwarabu. Mwarabu mweupe tu kaunga sembe. Alafu sasa hapa nikimcheki, yani leo nina kila zana. Baba nikimchungulia hivi mweupe, alafu na nyingine AK47 ina mayai kama yote. Kaka Mwarabu anatokaje huko? Atatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe. Watu wanatishika na majina ya Waarabu. Mwarabu ana maajabu katika misimu, Mwarabu ana maajabu. Wewe mimi kikosi nilichokuwa nacho mimi cha bilioni 900 anifunge Mwarabu huyu huyu. Huyu namfananisha na Mpemba huyu kaka. Huyu atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe. Kaka usiogope ukubwa samaki, uliza bei. Twende kwa amani nyuma amani. Kama jacha pointi 3. Anaweweseka na teteleka baba mpaka saa 12. Utakuta na pepea pepea tu kama kumbikumbi rais wote nishamning'iniza mtu kaka. Nikitoka hapa namfuata shoga yake yule Mwarabu mwingine yule anatokea wapi kule? Algeria. Namfuata Algeria. Huyu Jessica, namfuata Jessica. Kwa hiyo sasa huyu acha nimkande leo, alafu na salamu nazo kwenda kumdondosha kifurufumbi huyu zitamdondoshia, zitamfikia mpaka shoga yake yule Jessica. Sasa yule Jessica yule weekend na yeye nenda na mnyoa baba, kikija kigeuka kidume na pointi zangu 6, alafu tunapumzika, tuna calm down kwanza, tuna enjoy kwanza, tunakula mtoto na pia shusha chini, weka shida chini, rusha mikono juu, tukutane tena, tunarudi hapa hapa kaka. Anayekuja kwa hapa New Amani tunasema sio mandaa, lazima wote wafe baba. Mimi nimetoka pande za majui nije niondoke bule bule. Au kayapalia na kwenda kumuivisha kama ubaba kaka. No street not surrender. Kaka ili chocho wapitaji ukikatiza lazima tukudunde kaka. Niko vizuri kaka. Ili chocho. Hawapi huyu kwanza kaingia chumba cha muhuni. Sasa wewe unatokaje bila
Wenyewe wanakuambia kama mnajiamini mbona mnamchezesha mchana kweupe?
nani mchana? Kwani anayepanga ratiba anayepanga ratiba nani?
Mchezesha usiku.
Mimi naipanga. Kafu ndo anaopanga. Kwa sababu kwanza mwanajeshi wa ukweli hakimbii muda, hakimbii mvua, hakimbii jua, hakimbii uwanja. Unaona bana? Mimi sio kama mtoto wa Mode. Mimi unaambia unavyoniona mimi hapa. Hata Kafu angetupanga tukacheze nani pale Nungwi, katikati ya Nungwi. Huyu hatoki. Sasa wewe saa 10 mwenye kikosi bora kaka. Sisi tuna ngozi no imili, iwe majalalani, iwe polini, iwe baharini, iwe wapi. Sasa ukimwona mtu ana yani kwa sababu washalalamika anasema tunamchezesha jua kali. Huyo kashaanza kuweweseka na kashachungulia tayari. Baba nisipompa tatu mzuka leo sije huyu mweupe tu kaunga sembe kaka. Lazima afe, lazima afe kaka. Kaka. Naua mimi naua imeshi maisha hii kaka. Mwambie Mwarabu, mwambie Mwarabu. Mwambie Mwarabu atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote suruali hazioni. Huyo achomoki kaka, choki kaka. Kaka, unaniona mimi? Niko serious, nipo kama miligado kaka.
Leo macho leo yako wapi?
Kwanza macho leo yanaona kila idara, na ndio maana wakati naangalia kupitia darubini nilikuwa naweka hapa, nilikuwa naweka hapa, nilikuwa naweka.
Macho leo yako wapi macho?
Kwa hiyo sasa nikimwangalia hana maajabu yoyote kaka. Tunataka ile furaha ya Mzize aliopewa goli la Winome la Kafu. Ndo tuwapelekea taarifa kwamba Mzize wale Kafu hawakufanya makosa kumpa striker la kimataifa goli la Winome. Mpaka sasa hivi Mzize, alafu waambie watoto wa Mode kwamba Mzize sio anatoka nje ya Tanzania. Waambie ni mzawa. Yaani yule Mzize unavyomwona wewe sasa na kina Mpanzu kama 100 hivi. Yaani pale kwa watoto wa muda anaweza kumfikia Mzize yupo, na ndio maana Mzize anakwambia kipindi kile wakati unamng'ang'ania ondoke ondoke, akamwambia mimi bwana nilikotoka Iringa mpaka hapa nilipo pana nitosha kabisa. Sasa yale kule kukataa kwenda kwa Wydad Matokeo yake ndio yale pale. Na ndio maana nilipoona ile barua CAF kwamba bwana Mzize anahitajika kwenye tuzo huko, nikamwambia naenda kuchukua goli la Winome. Na ni kweli kapewa tuzo. Haya, naambieni kwa watoto mnabeba nini? Labda abebe mimba kaka, tuko vizuri kaka. Hatuna tena, hatuna mbambamba sasa kaka.